Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Kutokana na swali lako, nafikiri nafasi ambayo tuliopo ni hatukuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo kila mechi kwetu ilikuwa ni kama finali. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona tunacheza kwa plani, tunatumia nguvu nyingi kwa sababu tulikuwa tunazihitaji hizi point. Msimamo wa ligi ndio unafanya tucheze kwa staili hii.
Na nini sasa kwa mechi ijayo, matarajio yenu?
Sisi tunataka tushinde mechi zilizobaki kwa sababu kama tumeweza kushinda mechi hii, basi pia tuna imani mchezo unaofuata tunaweza tukapata matokeo. Kikubwa tunawashukuru wananchi wa Babati wametupokea vizuri kwa sababu angalia tumejaribu kubadilisha uwanja hizi mechi zilizobaki, lakini tumeweza kupata matokeo, lakini pia wametusapoti. Nafikiri ni kitu kizuri sana walichokifanya wana Babati, na hata mechi inayofuata tutakuwa hapa, waendelee kuja kutusapoti. Hatutawaangusha. Hii ni timu yao pia. Hii ni Polisi Tanzania. Polisi Tanzania inatumia uwanja wote Tanzania. Kwa hiyo tumewaletea timu Babati, lakini tunashukuru wamesupport na imani hata mechi ijayo tutawapa furaha kama hii ya leo.
Na mnadhani kwa nini, sababu gani ambazo zimechangia mfanye vibaya mpaka kufikia nafasi ya 10 hasa kulingana na mlolongo wa ligi yenyewe?
Sisi aina ya timu tuliokuwa nao msimu huu, tulikuwa na timu ambayo tulikuwa tunatengeneza vijana. Nafikiri umeona hao wote ni vijana ambao ndio wanaanza wanakuja kwenye mpira. Kwa hiyo tuliamua tutengeneze project, lakini unaona project kila siku zinavyozidi kwenda inakuwa nzuri. Kutoa wachezaji ndio wanaanza kucheza ligi kama hii, ligi kubwa kama hii, na wanakupa kitu kama hichi, inaonyesha msimu ujao watakuwa beta zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri waendelee kutupa muda polisi waendelee kutupa muda, washabiki wasio na wasiwasi, hii timu msimu ujao itakuwa nzuri zaidi hapo. Kwa hiyo sisi tunajua ni nini, ndio maana tunaendelea kuwapa moyo, tunawapa na match time ili kwa ajili ya msimu ujao. Nafikiri hawezi kukosa magoli kama haya. Kitu kikubwa kinachotupelekea kupata msimamo hapa tulipo ni aina ya wachezaji ambao tuko nao, uchanga wa wachezaji. Lakini otherwise timu inacheza vizuri. Tunawapongeza kwa sababu ni vijana wanakuja lakini wanafanya vizuri. Lazima tuwapongeze. Tunachokipata hata point goli moja lakini tumepata point 3 kwetu ni nzuri.
Next match.
Mechi ijayo ni hapa, tunacheza hapa na Mbeya Kwanza nafikiri. Tutakuwa uwanja huu.
Jambo la kwanza kupenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo huu tumeweza kucheza salama, tukaweza kumaliza salama. Pia niwapongeze wachezaji wangu kwa jinsi walivyojitoa kuweza kujitolea katika mchezo wa leo tukaweza kupata ushindi, lakini haikuwa riziki yetu na wala haikuwa bahati yetu. Tumeweza kupoteza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ni timu nzoefu, ishacheza ligi kuu. Sisi vile vile Geita Gold nayo tushacheza ligi kuu. Kwa hiyo tumekuja kukutana wote, tuko hapa First Division. Kwa hiyo kila mtu ni mzoefu katika mashindano ya ligi kuu na mashindano ya First Division. Kwa hiyo naweza nikasema kimchezo pia niwapongeze Polisi Tanzania. Wameonyesha mchezo mzuri wa heshima, wameweza kupata pointi 3. Kwa hiyo kusema kweli ligi sio rahisi. Ligi ni ngumu. Ukikutana na mtu yeyote yule usimdharau. Mpaka mtu anacheza First Division inamaanisha kwamba ni mtu ambaye mwenye uwezo na anaweza kufanya lolote lile akakujeruhi, akakufunga au ukapata hata pointi moja. Kwa hiyo mimi niseme tunaheshimu timu yoyote ambayo inaocheza katika First Division, na ligi yetu sisi ni ngumu, hakuna ligi rahisi hata siku moja.
Na ni moja kati ya sababu zilizochangia ninyi sasa kutoka nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kurudi nafasi ya tatu.
Mimi naweza kusema hakuna kilichochangia, bali ni moja ya mchezo. Tumeweza kupoteza, haikuwa dhamira yetu. Dhamira yetu ilikuwa ni kushinda kupata pointi 3, lakini haikuwa riziki. Kwa hiyo niseme tunajipanga katika michezo mingine ijayo, tunarudi nyumbani. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda, tutasogea nafasi ya juu tena, kama sio ya pili hata ya kwanza, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mimi na imani msimu unaokuja Geita Gold tutacheza ligi kuu inshallah.
Anza. Hali ya ligi ikoje kwa jumla yake?
Ama hakika ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, ushindani ni mkubwa, hasa kwa timu ambazo zinagombania nafasi za juu, nafasi ya kwanza na ya pili. Ukiangalia kama matokeo ya leo baina ya Polisi dhidi ya Geita, Geita kafungwa na Geita alikuwa ni mmoja kati ya washindani wa juu kabisa ambao wanagombea kupanda ligi moja kwa moja. Na matokeo haya sisi kama stand kwetu sisi ni kama yanatufavor kwa sababu ukiangalia kwenye standing mpaka sasa hivi tunasoma tuko namba 2. Ila uwezo ukasema ni tayari usijui ukoje, sababu ligi ni ngumu. Sisi tuna mechi Jumatatu ya FA dhidi ya Fountain Gate, lakini mechi yetu inayofuata tunaenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wetu wa nyumbani. Ukiangalia Mtibwa Sugar ndio kinara, ni kinara mpaka sasa hivi anaongoza kundi, na Ukiangalia ukimhesabu Mtibwa Sugar, Geita Gold, Stand United, Mbeya City na kuna timu kama mbili tatu zinazofuatia hapo chini ziko katika ushindani wa hali ya juu kuhakikisha kwamba zinapata nafasi ya kupanda. Lakini vile vile kuna timu ambazo zinajipapatua kutoshuka daraja. Kwa hiyo timu yote unayokutana naye ushindani unakuwa mkubwa. Kwa hakika ligi ya Championship ni ligi ngumu kweli kweli, hasa hii ya msimu huu.
Ugumu unatokana na nini?
Kutokana na nafasi ambazo timu zipo. Kama nilivyosema, kuna timu ambazo zinagombea kutokushuka, lakini kuna timu ambazo zinagombea zipate nafasi ya kupanda ligi kuu.
Na mnakwenda kwenye mashindano ya FA Jumatatu, mnakipiga na timu ya Fountain Gate. Mechi mnaiangaliaje?
Mimi nasema itakuwa ni mechi muhimu, tunaheshimu kwa sababu iko kwenye ratiba. Tutacheza mechi hiyo Jumatatu, tukitoka hapa tunakujiandaa na mechi yetu ya ligi sasa ya Championship dhidi ya Mtibwa.